Kazi katika mataifa ya Ughaibuni wamefurahia baada ya shirika la wauguzi lililoanzishwa mwaka 2018 kujitwika jukumu la kuwasaidia Wakenya ambao wamesomea kozi za uuguzi kupata nafasi za ajira kwenye mataifa hayo. Wakizungumza katika hafla iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Kibabii kwenye kaunti ya Bungoma, wawakilishi wa Kenya Nurse wakiongozwa na Justin Justice wamesisitiza umuhimu wa kujitahidi ili kufaulu kwenye mtihani wa baraza la wauguzi. Shirika hilo kufikia sasa limewasaidia zaidi ya wauguzi 18,000 kupata ajira Ughaibuni.
Today's theme was how to become a USRN in exactly 6 months. And this event was in partnership with Kibabii University, the Faculty of Nursing. And we came here all the way from Eldoret, our headquarters, to just emphasize and to pass information on steps you need to do to become a USRN in exactly 6 months, and the guidance and step along the way from CGFNS to writing your NCLEX exam. That was our main theme, and give hopes to the nurses that yes, they can do it, they can pass their NCLEX under one attempt.
The training is good, and as for me, I'm calling upon all nurses who are willing to go outside to work as nurses, because what I know, nursing has no boundaries. A nurse will remain a nurse in Kenya, in US, in Canada, and in Australia. So anybody who is willing, Kenya Nurse is the best place for us to enroll so that we can start our journey to USA.
The information is useful. It has enabled me to understand in depth about the IELTS, how to register, the whole process and everything. Especially with the new USA government, we are now able to understand everything better.
Na mtazamaji, tuangazie